Ukipata 10,000 ni ya kwako peke yako. Tena na mwingine anakuambia hata fungu la 10 si kitu ambacho kinahitajika sana. Okay? Hautoona baraka ya Mungu. Tunaona Yusufu mara zote anahakikisha anakuwa mtu mwema kwa watu, na tena anaprovoke, anachochea baraka ya Mungu kwenye maisha kwake. Kama wewe sio baraka kwa mtu mwingine yoyote, Mungu hawezi akakubariki. Kama chote unachokipata ni cha kwako peke yako, Mungu hawezi kukubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Lakini namba 3, si ndio? Namba 3, kitu kinachochochea baraka ni giving. Sema kutoa. Mungu anavutwa na kutoa. Yule mwanamke anasema nibariki mtoto, lakini huyu mtoto sio kwangu, kamtoa kwako, kamtoa kanisani. Mungu anavutwa na kutoa, anambariki mtoto, anafungua tumbo la kwake. Haleluya. Watu wengi sio watoaji na wanakimbia kwenye kutoa, na then hawaelewi kama mlango pekee wa kufikia moyo wa Mungu, hata moyo wa mtu, ni kutoa. Ukitaka mama yako umfurahishe au mtumie fedha. Kwa vijana hapa na ambao Mungu amewapa neema bado wana wazazi, ukimtumia hela, ukimsalimia, ukimpa muda, unaona mara zote na kubariki. Wala hata hahitaji hela nyingi sana. Unaweza ukamtumia 10,000 ukapata baraka nyingi sana. Mtumishi ili akubariki, ukiwa mtoaji au support wa kitu cha kwake ambacho anakifanya, lazima kubariki. Kwa nini? Atajua kitu changu hichi kinainuka kwa sababu ya mtu fulani anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwana kwenye kutoa panachochea moyo wa Mungu na moyo wa mtu ambaye anatakiwa kukubariki. Namba 5, chagua kuwa mtu mzuri. Chagua kuwa mtu mzuri, kwa sababu Mungu habarikigi mtu mbaya. Tatizo lenu mnaonaga watu wana magari wamefanikiwa, na uzani eti wote wamebarikiwa na Mungu. Na ukafikiria ni baraka. Wengine wanalala chini. Mimi nilikotokea huko kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa ameweka marumaru mpaka kwake na kuta za nyumba amezipiga mpaka marumaru. Miaka nyuma sana. Lakini kwa hana vidole vya miguu. Muda wote amevaa socks. Vilitokaje? Wanakuambia kilioza kimoja baada ya kingine. Haleluya. Kwa chagua kuwa mtu mzuri na then uione baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Ukiwa mtu mbaya tarajia kuvuna mabaya. Wagalatia 6:9 anasema, Wagalatia 6:7 anasema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hata akitubu atavuna. Halo, hata akitubu atavuna, labda akang'oe yale mapando. Kwa kama una treat watu vibaya, baraka ya Mungu haitokuwa kwenye maisha yako. Hizi ni njia za kupata baraka. Kama unataka kupata baraka za Bwana, hii ni namna njema ya kuweza kuziprovoke hizo baraka ziwe kwenye maisha yako.
Ilikuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.